Kufahamu unakokwenda. Mwaka huu 2023 kanisa Tanzania, katika mikutano ya sikukuu ya vibanda, neno kuu linasema nitakwenda kujihusisha. Hebu tuseme tena neno hilo. 1, 2, 3. Haleluya. Hilo ndio neno linalobeba mikutano hii kwa mwaka 2023 kanisa Tanzania, Union ya Kusini, Union ya Kaskazini. Nitakwenda kujihusisha. Neno hili limejengwa na aya katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 na mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume nani? Hiyo ndiyo aya inayojenga hilo neno kuu inayotoka katika Isaya sura ya 6. Kwa lugha nyingine, ujumbe wa mwaka huu wa wito wa kwenda na kujihusisha umebebwa na hiyo aya ya Isaya 6 mstari wa 8. Nitakwenda kujihusisha. Ndiposa leo somo linasema fahamu unako kwenda. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, asante kutuchagua leo na kutusaidia kuitikia mwaliko huu. Unaponena nasi neno lako katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Nabii Isaya, Isaya ni nabii wa karne ya 8 kabla ya Yesu. Amefanya huduma hiyo ndani ya vipindi tofauti vya wafalme wanne wa Yuda. Aliitwa akiwa bado kijana ambaye alikuwa hajaoa kwa ofisi ya nabii. Wakati anaitwa ilikuwa ni mwishoni mwa utawala wa mfalme Uzia. Kwa nini sauti hii inasikika? Ni mtume nani? Nani aende kwa ajili yetu? Ni vizuri wewe na mimi tunaoitwa kujihusisha, twende kwa kujihusisha, tufahamu kile ambacho anataka tujihusishe kwacho. Tunapokwenda tunakwenda kujihusisha, na kabla hatujajihusisha lazima tufahamu tunakokwenda. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza, sura mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Naamini watu wa Mungu watakuwa na Biblia zao, na ningelipenda tuweze kusoma. Ukipata soma Isaya 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana.
Isaya 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kumradhi. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu
Mwana wa Amozi, Yuda na Yerusalemu, Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda.
na Ahazi na Hezekia mfalme wa Yuda.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea,
Sikia mbingu, wewe nchi. Amenena, nimewalisha watoto nikawalea, wameniasi.
nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake,
Tofauti na alivyo ng'ombe kwa bwana wake,
na punda ajua kibanda cha bwana wake,
kadhalika na punda kwa kibanda cha bwana wake.
bali Israeli hajui,
Israeli hafanyi nini?
hajui,
Hafanyi nini Israeli?
hajui.
Hajui,
Watu wangu hawafikiri.
hawana akili.
Ole wake taifa lenye dhambi,
Taifa hili lina dhambi,
watu wanaochukua mzigo wa uovu,
wanachukua mzigo wa nini?
wa uovu,
Sio wa kuni, sio wa furushi lolote. Wao wanabeba mzigo wa nini?
wa uovu,
Ndio wanaojitwika.
wazao wa watenda mabaya,
Hawa ni uzao wanaotenda mabaya.
watoto wanaoharibu.
Hawa ni watoto wanaoharibu.
Wamemwacha Bwana,
Moja, wamemwacha nani?
wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli,
Bwana. Mbili, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Tatu,
wamefarakana naye
wamefarakana naye wakarudi nyuma.
na kurudi nyuma,
Jambo la nne. Haya mambo manne yanaweka kile alichokuwa anamwita Isaya kwenda kufanya. Wamemwacha Bwana, wamemwacha Bwana, wamemdharau, wamemdharau Bwana. Na sio tu wamemdharau, wamefanyaje tena? Jambo la tatu,
kana naye
wamefarakana naye, wamefarakana naye. Sio tu hivyo, jambo la nne,
na kurudi nyuma.
wamerudi nyuma. Saa nyingine tunatumia hilo neno waliorudi nyuma, hatujui maana yake, ni nzito sana. Nataka nikualike ndani ya mikutano hii, haya mambo manne waliofanya Israeli kiasi kwamba wanazidiwa na ng'ombe na punda, halafu ni uzao wanaotenda maovu. Watu hawa wamemwacha Bwana, hawa watu wamefarakana naye, hawa watu wamemdharau, hawa watu wamerejea nyuma. Watu wa Yuda hawa, kanisa la Mungu walipi? Nenda sura ya 10 ya Isaya, soma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tunaangalia tu watu wenyewe, hawa watu wenyewe hawa. Soma.
Ole wao wawekao amri zisizo za haki,
Wanaweka amri zisizo za haki,
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu,
wanaandika maneno ya ushupavu. Hao
ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake,
ni kuharibu haki ya wanadamu.
na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao,
Wanafanya hivyo kwa maskini.
ili wajane wawe mateka yao,
Wajane walikuwa ni mateka kwao,
na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao.
wanakuwa mawindo yao waliofiwa na baba zao. Haki haikuwepo, dhuluma ilitawala. Ninafuatilia kinachofanya mpaka Bwana aseme punda hafanyi hivyo na ng'ombe hafanyi hivyo. Israeli, Yuda wanafanya hivyo. Hao ni watu. Sikiliza viongozi. Soma mstari wa 10 Isaya 1. Viongozi walikuwaje wao? Soma hapo.
Biblia inasema,
Nasema
lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma,
wakina nani? Waamuzi wa Sodoma.
tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora.
Wakina nani hao? Watu wa Gomora. Yaani Mungu analeta taswira ya Sodoma na Gomora kwa taifa hili la Yuda, kwamba viongozi wao wale waamuzi waliosimamia nafasi za uongozi kwa kanisa la Yuda, anasema sikilizeni ninyi viongozi wa Sodoma na Gomora. Hakuwa na jina jingine la kuwaita. Viongozi wa Yuda walikuwa wanafanana na viongozi wa Sodoma na Gomora. Soma mstari wa 23.
Kwa Wakuu wako ni waasi
Wakuu viongozi ni waasi,
na rafiki za wevi.
yaani wale ambao ni wezi ndio rafiki zao.
Kila mtu hupenda rushwa,
Wanapenda kitu gani?
rushwa,
Ni viongozi wa Yuda hao. Kila kiongozi alipenda rushwa,
hufuata malipo,
walikuwa wanafanya kwa ajili ya malipo,
hawampatii yatima haki yake,
hawashughulikii juu ya wanaonewa,
wala maneno ya mjane hawayasikii.
masikio yao hayasikii maneno ya watu kama hao. Viongozi hali yao ilikuwa ni mbaya, wananchi wenyewe ndio hivyo, viongozi wenyewe ndio hivyo. Kama hali ya kijamii ilikuwa vile, tunaweza tukasema huenda hali ya kidini ilikuwa na nafuu, lakini nayo inatisha sana sana kabisa. Hali ya kidini inatisha. Katika kitabu hiki cha Isaya sura ya pili, Isaya sura ya pili, soma ule mstari wa 6, halafu uruke usome mstari wa 8, upate angalau ladha ya hali ya kiroho, hali ya kidini kwa Yuda ilivyokuwa.
Maana wewe umewaacha watu wako, nyumba ya Israeli.
Ndio, ndio, Isaya 2 mstari wa 6.
Naam, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki,
So sikiliza vizuri hapo. Wamefanya nini hao?
wamejaa kawaida za mashariki,
Kawaida za mashariki. Yaani walikuwa maisha yao ya kidini ni ile dini ya mashariki. Ngoja kidogo Biblia itaeleza. Soma.
nao ni wapiga ramli kama Wafilisti.
Hao ndio watu wa mashariki hao. Dini za kupiga kitu gani hicho?
Ramli kama Wafilisti, na wanapana mikono na wana wa wageni,
Ramli kama Wafilisti. Wanapana mikono na wana watu gani?
na wageni.
Wanaungana katika masuala ya ngono na watu wageni, wanakuolewa na watu walio wageni. Hawa hajui utakatifu wa ndoa, wanapana mikono yao. Hii ni kaida ya dini za mashariki,
Tena nchi yao imejaa sanamu,
imejaa sanamu.
kuabudu kazi ya mikono yao,
Dini za mashariki wanaabudu sanamu, kazi ya mikono yao. Wanaabudu kile ambacho wamekifanyia kazi, wanakitegemea, wamekijengea hoja, ndicho kinachobeba maisha yao. Matumaini yao yako kwenye kazi za mikono yao. Hapo ndipo mioyo yao imeshikamana, wanaabudu kazi za mikono yao. Hii ni tabia ya dini za mashariki,
vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe.
vidole vyao wenyewe. Mstari wa 8. Yo, umemaliza mstari wa 8. Ikiwa hizo ndio aina ya maisha ya kawaida ya upande wa mashariki. Upande wa mashariki una ibada yenye kuunganisha dini ya Yehova na ile ya mashariki katika hali ya kuishi, katika hali ya kutenda. Yaani ukitenda hiki ndipo Mungu anafanya. Kadri unavyojitesa ndivyo Mungu anasikia. Dini za mashariki, ukitoa sana ndivyo Mungu atakavyofanya. Ukifunga sana ndivyo Mungu atakavyokufungulia. Ukitoa msaada sana ndivyo Mungu atakavyotenda. Hizo ni kaida za dini za mashariki. Na Biblia inasema hazifikii tu hapo, wanaishia katika upigaji wa ramli. Hawa ni Yuda. Yaani Mungu Yehova hakutosha kwao. Kwa nini wanapiga ramli? Kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya hiki na kile. Kwa hiyo wana blend two religions, wanaweka dini mbili pamoja. Yaani Mungu anakulinda na wewe unajilinda. Akili ya kuambiwa changanya yako. Dini za mashariki ambazo walikuwa nazo, ili ufahamu zilikuwa za mashariki, sikiliza kilichokuwepo. Rudi sura ya kwanza na usome mstari wa 11 hadi 15 kufahamu unakokwenda.
Kabla hujasema nitakwenda ni kujihusisha, lazima ufahamu unaenda kukabiliana na kitu gani. Isaya 1 mstari wa 11 hadi 15. Kawaida za mashariki.
Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
Walitoa sadaka nyingi mno. Wakati utoaji huo kwao walilenga kupokea zaidi. Mungu anamwambia Isaya, waambie watu hawa, huu wingi wa sadaka zao una faida gani kwangu?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume.
Bwana anasema nimejaa mafuta, mmenifanya mwili wangu umejaa mafuta, kafara za kondoo. Yaani wakati wanafanya hivyo, wanawafanya duni maskini, wanafanya duni wajane, wanafanya duni yatima, wanafanya dhuluma na kile, lakini maisha ya ibada kama kawa, sadaka na matoleo kwa wingi sana. Yaani wanapofanya hivyo kafara na madhabahu, Mungu anasema mmenipaka mafuta ya dhabihu, nimejazwa mafuta. Anasema ya nini basi mambo hayo? Utoaji wote wa kafara huyo kwa kazi gani?
Na mafuta ya wanyama walionona.
Walionona.
Nami siifurahii damu ya ng'ombe,
Sifurahii sadaka hizo unazotoa, ndio,
wala ya mwanakondoo, wala ya mbuzi waume, mjapo ili kuonekana mbele zangu.
ndio, wanakuja ili waonekane mbele zake.
Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu,
Nani aliwaambia nataka mimi sadaka?
kuzikanyaga nyua zangu?
Nani aliwaambia nataka mimi sadaka? Who told you? Nani aliwaambia? Yaani unajua dini za mashariki ni hivi, ukijikunja kwenye utoaji, hata kama unaonea watu kazini, hata kama wewe unafanya hiki na kile, Bwana atafanya. Mungu anasema nani alitaka aina hiyo ya ibada? Nani alitaka? Nani alitaka? Mungu hajawahi taka aina hiyo ya ibada. Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza. Hawa watu wamezidiwa akili na ng'ombe, wamezidiwa akili na punda. Na ndio maana mara nyingi nikisema maneno haya kwamba watu wanapokuwa waaminifu kwa zaka na sadaka, ili mradi kwamba Mungu atajaza. Wana dini za mashariki. Dini za mashariki ni kamari na Mungu wako, ni mchezo wa biko na Mungu wako. Huo ndio dini ya mashariki. Na Mungu anasema hivi kweli, kwa nini tujiulize kidogo? Hivi kweli Mungu akupatie halafu atake sehemu kidogo, kama vile anafanya mchezo wa kitoto, ninakupatia 10, leta zaka moja, halafu ukileta hiyo moja mimi natoa zaidi. Anasema
Mstari wa 13.
13.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Sitaki matoleo ya ubatili. Mungu hajawahi omba hivyo, kwa kuwa Mungu hana kabisa na hitaji la matoleo la vitu. Msilete.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Mnafukiza uvumba kama ishara ya maombi, mnakuja mnaomba, mimi kwangu ni chukizo, sitaki.
Mwezi mpya na Sabato,
Sikukuu za kidini mnazozitunza kila leo, sitaki.
kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
Siwezi maovu hayo katika makutano yenu ya ibada, siwezi.
14.
Ndio.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Aha. Ndio. Inazichukia.
Mambo hayo yanilemea,
Mambo hayo yamenilemea, asema Bwana.
nimechoka kuyachukua.
Choka kuyachukua.
15.
15.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone.
Mkikunjua mikono yenu, nitazima macho yangu nisiwaone.
Naam, muombapo maombi mengi, sitasikia.
Ndio. Mkiomba sana. Kama nasikia watu wanasema omba maombi mengi, nguvu nyingi, maombi kidogo. Na wanaomba hivyo na kukesha, mahusiano yao na wake zao na ume zao ya ovyo, lakini nguvu nyingi, maombi mengi. Niwaambieni katika mambo haya, ndio wale wale wanaopiga wake zao, lakini maombi mengi, nguvu nyingi. Ni kama vile nguvu wako jimu, wanaimarisha misuli kwa ajili ya kupiga wenzi. Ni hao hao ambao wanasema maombi mengi, lakini wenzi wao hawajui kazi wanazofanya za kiuchumi, na wakizifanya wenzi zao hawajui ni hela ngapi mume wangu anapata, Lakini watu wa kiroho kila aina ya mikutano wamejaa. Na Biblia inaeleza ya kwamba nani alitaka ibada hizo? Watu ambao wanaajiriwa chini yao, lakini wanalia leo. Lakini ndio watu wanaooneza, watu waliojaza mafuta katika mwili wa Yehova, katika madhabahu yake, katika utoaji na kile. Biblia inaeleza ya kwamba nani amekwambia mjapoomba maombi yenu mengi sitafanyaje, msomaji?
Sitasikia.
Sitasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Mmeua watu, wauaji ninyi, mikono yenu imejaa damu.
15.
15 umemaliza?
Nimemaliza.
Hivyo ndivyo ilikuwa picha katika hali ya kidini. Ndio maana ukienda kwenye ile Isaya 53 anaelezea kwa upana zaidi kwa nini wakikunjua mikono yao wakaomba sana bado Mungu asikii, wanafunga mno halafu asikii. Katika Isaya 53 soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Hebu soma hapo.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Yoileta.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Nenda 58. Isaya 58.
Piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Piga kelele, usiache. Ufanyeje? Kosa lao na nini? Dhambi ya sasa sikiliza.
Walakini wanitafuta kila siku,
Wananitafuta
kila siku, hupenda kujua njia zangu,
kila siku. Wanapenda kujua njia za Bwana.
kama vile taifa waliotenda haki,
Utafikiri watenda haki hao.
wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki,
Wanatafuta amri za haki kwangu.
hufurahi kumkaribia Mungu.
Wanafurahi sana wakija mbele za Bwana.
Husema, mbona tumefunga,
Wanasemaje? La, tumefunga,
lakini huoni?
lakini Mungu huoni.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu, lakini huangalii?
Ndio. Na unajua ndio maelezo ya siku hizi. Na ndio ibada nyingi za sala na kufunga leo. Eti mtu anafunga anasema niko mlimani siku 7 lazima Mungu atafanya kitu. Ndio hiyo anayosema. Yaani mtu anapofunga anaona ni kumhamasisha Mungu afanye kwa kutokula ugali na maharage. Kuacha kula sahani ya wali kunamfanya Mungu afanye kitu. Na hii dini ndio imejaa leo mpaka watu wanafikiri wana maana lolote wanalofanya. Mungu ameandika atatowesha tumbo na chakula. Yaani unajua hata ukifunga mara 8 kwa siku, mara 8 kwa siku, kama ajenda ni kumhamasisha ili Mungu aone unavyojitesa, ili Mungu afanye. Anasema nani amekwambia hiyo ndicho alichotamani Mungu? Sikiliza Mungu anavyosema, anavyoeleza, piga kelele, iambie Yuda, iambie Yerusalemu, waambie Yakobo dhambi zao. Na wanafunga, wanaomba, wasema mbona Mungu haoni huku tumekomaa kufanya hivyo. Sikiliza anasemaje msomaji?
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe,
Kwamba nyinyi mtafuta anasa zenu wenyewe katika kufunga.
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Ndio.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Tazama. Ndio.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiza sauti yenu juu.
Yeah. Yaani hawafungi ili kuisikiza sauti ya nani? Hawafungi ili kuisikiza sauti ya nani? Kanisa, hawafungi ili kuisikia sauti ya nani? Mimi nawaambieni tu kweli. Peleleza uangalie vipindi vyako na ratiba zako unapofunga. Ukiangalia ni kwa ajili ya kufaulu mtihani, ni kwa ajili ya kupata ajira, ni kwa ajili ya kupata afya, ni kwa ajili ya kupanda cheo, ni kwa ajili ya hiki na kile. Fuatilia uone wangapi wanaofunga ili wapate uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Nowhere. Na maombi mengi tunayofunga ni kwa ajili ya uzima wa sasa, wakati kufunga na kuomba sio kwa ajili ya uzima wa sasa. Mungu anasema sala hizo zote hakuna kitu watu wanapoteza, ni kama wamejaza mbele tu za Bwana, kwa sababu kufunga ni kwa ajili ya kuisikia sauti ya Bwana.
Amen.
Watu wamejaza masanduku ya maombi kwa ajili ya vitu vya dunia hii, na wanajiona ndio watu wa kiroho, prayer warriors, washujaa wa sala, lakini hamna chochote, wanashughulikia tumbo. Tumbo peke yake. Mtu yeyote anayefunga na anaona amefunga kwa ajili ya maisha ya sasa, tumbo. Tumbo, hakuna kingine anachokifanya. Tumbo. Wale wanaofunga kwa ajili ya kushinda dhambi, wanaofunga kwa ajili ya kwenda kwa kazi ya Bwana, wanaofunga kwa ajili ya kuwa watakatifu, wanaofunga ili wajue neno la Bwana maana yake, those people, watu hao wanafunga salama. Ndio maana wanasema nimefunga, lazima Mungu aone kitu, lazima kifanyike. Wafuga minyoo wakati wa Isaya. Na hayo ndio yanayohamasishwa leo na wahubiri wa Injili na wachungaji na wazee na wainjilisti, kana kwamba hiyo nayo ni sahani mbele za Bwana. Na Mungu anasema wanapoteza hayo yote ni kwa ajili ya umahiri wao wa dunia. Na mbingu inasema kama wangelifunga kwa ajenda ya kuungana naye, wangelifunga salama. Na ndio maana mtu akipata hasara kwenye biashara halali usiku kucha, anageuka tu kwenye kitanda kama mlango kwenye bawaba, upande huu upande huu, mpaka jogoo anawika. Ukimuuliza umekuaje, ile hasara ile. Lakini akifanya dhambi, akienda kitandani, anakoroma saa hiyo. Yaani watu hatuogopi dhambi, ila tunaogopa maisha ya dunia hii yanayotupatia hofu. Angalia vizuri kile kinacholeta hofu maishani mwako, kama sio uzima wa sasa. Kama ingelikuwa ni hofu ya dhambi, hofu ya kutofanya kazi ya Bwana, hofu ya kufanya hiki na kile, tungelikuwa na hofu sahihi. Lakini kinachotuletea hofu ni maisha yanayopita. Hayo ndio yanatukosesha amani, ndio yanatuletea pressure. Na wengi wanaokuwa na magonjwa ya akili yanayopeleka kuleta shida na stress, hiyo misongo, ni maisha ya hapa duniani. Maana watu walio na hofu kwa ajili ya uzima wa milele hawawezi kuwa na akili mbovu. Kwa sababu ukiniita, Bwana alisema nitasikia. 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 Kama watu wataishi namna ile, Biblia inaeleza Mungu atasikia. Ndicho anachokieleza. Watu wanafunga sio kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana, sio kwa ajili ya kuacha mazoea mabaya, sio kwa ajili ya kushinda dhambi maishani, lakini wanafunga watoto wao wafaulu mitihani, wanafunga na kuomba watoto wao wapate ajira, wanafunga na kuomba washinde malaria na uviko 19. What? Takataka gani hizi? Na watu ndio wanaandika vikaratasi, ndio wanajaza masanduku ya sala. Wako Mungu nisikie. Safari hii Mungu lazima atajibu. Unafanya mashafu kama tumbo la watu. Hao ndio waliokuwa wenzetu, sio sisi tulioanza leo. Ni wale walikuwa wenzetu kabisa, wakitoa sadaka zimejaa. Ndio maana ujiuliza kwa nini mpaka Mungu anasema kwa kweli, kwa utoaji wa dhabihu, sadaka na zaka na nini, mpaka madhabahu yangu imenenepa mafuta. Lakini kwa nini? Kumbe walikuwa wanafanya hivyo, wana dini za mashariki. Ukristo haufanyi mchezo mchafu kama huo. Hatutoi sadaka ili tumuridhishe, atujaze. Ndio nasikia, unajua, ione nguvu ya biko. Kama sisi wanaona biko, sisi tuna nguvu ya zaka. Ukitoa mwaminifu kwa zaka, utaona biashara. Kamari ya mashariki. Kamari ya mashariki. Na hiyo yote anayoieleza, usione watu wote kwa sababu yenu wanatoa zaka hapa. The motive behind ni kupanda cheo, ni biashara iende juu, afya ikae vizuri. Na akiona mambo yameenda vizuri, anasema kinga ni zaka. Uliwahi kusoma wapi kinga ni zaka? Ione nguvu ya zaka. Wale wanasema nguvu ya biko, na wewe nguvu ya buku, wewe una nguvu ya zaka. Na mafungu yanayodanganya yako, yanayoonekana kusema hivyo, tunataka ya tafsiri, tunapoona tunayo ya kutosha, tunakimbilia Malaki. Ukileta hivi zaka ya hivi na vile, uone Mungu atafungua madirisha hata isipo nafasi ya kutosha. Mimi huwa nasema si tulie tu, jiulize hayo madirisha ni yapi? Huyu mwenyewe anayekazana hilo fungu, maliza tu vizuri tu, halafu mfate umuulize, wewe unarudishaga zaka una muda gani? Nina miaka 7.
Kwako alishagajaza, hakuna nafasi ya kutosha. Ukiona anakosa hilo jibu, maana yake usitutapeli, haujui maana ya fungu. Maana ingelikuwa wote wanaotoa kwa uaminifu hapa Kizota, nyumba zao Mungu angelikuwa ameshajaza. Lakini nataka niwaambie, katika makambi haya, nani atakayesimama hapa aseme nyumbani kwangu alishajaza, nafasi haipo? Kwa nini tuiseme Malaki inasema hicho? Na hilo ni mojawapo ya aya inayotufanya tufanye mchezo wa biko kwenye matoleo. Na wale wengine ambao wakishasikiliza, maana tuna stori za kudanganyana, mwingine anaanza kuona yeye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, wa saba, haoni biashara inafufuka, ndio kama inashuka chini. Akikusikia unataja Malaki, anasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na walio wengi ambao leo sio waaminifu wa zaka na sadaka walishagundua ilipi. Kwa hivyo wanagusa kidogo. Kama ni waajiriwa wanatoa kwenye net salary, hawatoi kwenye basic wala gross, maana walishagundua. Wengine wanatoa mwezi huu, mwezi mwingine wanaruka kama chura, wanatoa kule, wanakuja tena wanazamia, wanaibukia mwezi Julai. Sasa hiyo wanachangamka, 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 baadaye wanazima tena. Kwa nini? Maana kinachosukuma utoaji wetu sio kile ambacho Bwana anataka tujue. Maana tunatoa kwa sababu hatuoni kitu kinachopokea. Yaani utoaji wetu tunatoa ili tupokee. Wakati Biblia inasema tunatoa kwa sababu tumepokea. Sisi tunatoa ili tupokee. Ni kama kusema hivi, Mungu, mimi nina vya kwangu, ila na wewe una vingi kuliko mimi. Na kwa kuwa umesema nikikupa vya kwangu vichache, wewe unaleta kama mafuriko. Ona uelewa wenye minyoo unavyofanana. Na wenzetu Yuda walikuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio walichokuwa nakifanya. Na neno la Mungu linaeleza watu walipokuwa wanafanya hivyo, wanafunga, wanaomba na wanasema mbona hatufanyi nini? Mbona hatusikii? Endelea kusoma msomaji mpaka mstari ule wa 8.
Aya 5.
Inasema,
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Mungu anasema ufungaji kwa ajili ya maisha yenu ya hapa ya mchezo wa biko, hivi ndio hiyo saumu niliyoichagua mimi? Hivi nilisema kweli watu wafunge kwa ajili ya mambo hayo?
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Hivi kufunga ni kujitaabisha ili Mungu aone mimi sijara leo? Ni wanawaambia siku nyingine, hata waambia hata waimbaji, eti siku ya zoezi ndiye anafunga.
Ni
Mwalimu akimwambia toa sauti, anasema niko mlimani, ili wajue na yeye huwa anafunga. Lakini si wao tu, nenda wale wanaotuamsha usiku, shujaa wa Yesu, amka usiku, shetani halali. Kama yeye halali, alikwambia na yeye anapata usingizi. Utafikiri tulikubaliana uniamshe mimi saa 8. Unajua nililala saa ngapi mimi? Kama sio dini ya wakati ule wa Isaya. Hivi ukiamka wewe peke yako ukaombea kanisa la Kizota, Mungu hatasikia? Mpaka tutishane na message hapa, amka shujaa wa Yesu. Tulikubaliana kwamba tuamshane mimi na wewe. Lakini ndio upagano unaoendelea leo. Message, message. Amka mpendwa, tuombee kanisa. Amka tuombee. Tulikubaliana. Siku moja mimi mpaka jogoo amewika saa 9 sijaenda kulala. Kuna siku moja mke wangu alipoona anatoka anaenda haja ndogo anarudi analala. Saa 5 hivyo mimi bado niko sebuleni napambana na hali yangu. Kisha akatoka saa 7, mwisho akaja mzima mzima saa 9, akaenda akachukua laptop akaifunga, akaenda nayo chumbani. Nikamwangalia hivi, hakuniangalia. Saa hiyo mtu fulani saa 8 eti ametumia message, amka tuombe shujaa wa Yesu. Mimi sijapanda hata kitandani. Yeye amezinduka, ameenda haja ndogo na anakurupuka, amka tuombe. Ndio utapiamlo wa siku hizi. Wewe wasiana mwenzako mliyekubaliana kwa ajenda mliokuwa nayo, mzungumze na Mungu. Kama hamjakubaliana naye, huu wote ni ufarisayo wa karne ya 21. Ni utapiamlo wa kiimani, ni maonyesho yasiyo na maana, ili tujue ya kwamba na wewe huwa unaombaga usiku. Shauri yako. Bahati nzuri sio wewe. Nenda umwambie yule aliyekuambia. Uzuri sio sisi hapa. Ni wale ambao hawajaja leo jioni.
Kwenye kufunga mpaka tufahamike. Na Yesu anasema ukifunga paka mafuta uso wako, mtu yote asifahamu. Siku hizi unisaidie, unisaidie huko nani tufunge. Kuna jambo hapo tusaidiane tufunge. Tusaidiane mimi na wewe. Hii ni harambee. Nimetoka kambi la nani huko la Mtua. Kwa hiyo wa Mtua tunafahamia nao, nao wanitake tufunge Jumanne. Na ninyi nao mnitake Jumatano tuwe tunafunga. Arusha nako wanitafuta Alhamisi tuwe tunafunga. Kule Mwanza nao wanitafuta Ijumaa tufunge nao. Kule nilikotoka kule Mara nao wananijua Jumatatu nao ni siku yetu, wanataka tufunge nao. Jumapili nao wako waliotoka kule Kionda, pasa tufunge wote. Sasa mniambie tu ukweli, nimebaki na siku ngapi za kula mimi? Ai, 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 ai. Hata hapa kwenye mimbari sitakuja, maana nitakuwa hoi, nitawekewa drip mimi. Maana sina siku yoyote ya kula, ninafunga tu na washiriki ambao wameamua kuacha ushiriki, wamekuwa washirikina. Nawaambieni ukweli, siwezi nikafunga kwa ajili yako. Mimi napambana na hali yangu, pambana na hali yako. Haleluya. Ndio Yesu alisema kama una hoja na mbingu, ingia chumba chako cha siri, zungumza na Mungu wako. Maana yake pambana na hali yako na Mwokozi wako. Wewe unataka ubebwe, ubembelezwe, wekewe nepi? Ha? Ilikuwa ndio dini wakati wa Isaya. Na hii ni sehemu ya kwanza, somo la jioni ya leo. Tuko kwenye sehemu ya kwanza. Nataka uelewe tu unapokwenda ni kitu gani. Hali yao ya kiroho ni ngumu. Ukienda huko kijamii ilikuwa hakuna haki, ni dhuluma. Ukienda kwenye upande wa viongozi walikuwa ni watu wa rushwa na dhuluma na kila kitu. Ukienda huko na pale unaona jamii hawafuati kanuni. Hiki ndicho kinachoelezwa. Lakini Mungu anamwambia Isaya, nataka nikutume. Kwa anaposema Mungu anatutuma sisi, ni vizuri uweze kuelewa. Na wenyewe wanajitaabisha vile, wameendelea kutoa zaka na sadaka, wanafunga mpaka na kuomba, lakini Mungu anasema sitasikia. Kwa nini asisikie wakati kufunga na kuomba ni vitu ambavyo watu wanatazamiwa na Mungu waweze kuwa navyo? Kumbe walifanya vile si kwa sababu ya kumsikia yeye, kwa sababu ya kuambatana na yeye, lakini wameamua kwenda tofauti na yeye. Sehemu ya pili utakuja kuelewa tunakoenda. Kwa nini jambo ni ya muhimu sana katika maisha yangu na maisha yako. Malizia msomaji, malizia.
Ni kuinama kichwa kama unyasi
Hivi kweli saumu ni kuinamisha kichwa
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
na majivu chini yake?
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Utasema hii ni siku ya kufunga hii. Eti ndio ya kukubaliwa na Bwana.
Mstari wa 6.
Wa sita,
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii,
mimi nimechagua aina hii ya saumu. Ipi?
kufungua vifungo vya uovu,
Kuacha dhambi. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mtu yeyote anayefunga afunge kwa sababu ya kushinda nini? Kushinda dhambi. Biblia inasema hiyo ndio saumu ambayo Mungu ameichagua. Kama leo kanisa wangelikuwa wanafunga namna hiyo, Mungu angetushindia dhambi. Lakini tunafungia vitu vya ajabu kabisa. Mungu anasema nimechagua saumu kama hii, kufungua vifungo vya uovu. Halafu msomaji,
kuzilegeza kamba za nira,
legeza kamba za nira katika maisha haya.
kuwaacha huru walioonewa,
Wale wanaonewa tuwaache huru,
na kwamba mvunje kila nira.
kila nira ivunjwe.
Mstari wa Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako
Wa saba, je, ni kutoa huduma kwa wahitaji?
na kuwaleta maskini waliotupwa nje,
Ndio maana wale wanaofanya kazi hiyo, wale wanaofanya na kugusa maisha ya watu, hao ndio wanaofunga, sio wanaoacha sahani ya wali na maharage. Watu wanaofunga kwa mujibu ya Bwana, moja, wanaomba ushindi wa maisha ya dhambi. Mbili, wanaomba Mungu awajalie watu waguse mahitaji ya watu. Hao ndio wanaofast. Hao ndio wanaofunga hao. Hiyo ndio saumu. Wasoma msomaji,
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
wale waliotupwa wawalete nyumbani kwako, waliotupwa wapate mahali pa kukaa nyumbani kwako, wale ambao hawana mahali pa kuishi. Halafu
Umwonapo mtu aliye uchi
ukimwona mtu ana nguo Watu wanaotafuta saumu ni hiyo, wanaweza kuwapatia nguo walio uchi, na ndicho Yesu alichosema, nalikuwa uchi mlinivika.
Mvike nguo.
Anasema
wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Usijifiche kutoa huduma kwa mhitaji.
Aya 8.
Aha.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
Ukifanya hivyo nuru itapambazuka kama asubuhi.
Na afya yako itatokea mara.
Afya itatokea mara.
Na haki yako itakutangulia.
Itakutangulia.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma.
Utakufuata nyuma.
Ukulinde.
Haki ya Bwana itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde. Haya. Hii hali ya